Shadrack, utaona ni namna gani Mungu alivyokuwa anampeleka, alivyokuwa akijibidiisha na Mungu alivyokuwa akimnyanyua, nafasi alizoshika, kazi alizofanya, taasisi mbalimbali alizopitia na mpaka umauti na leo tulivyokusanyika kwa wingi hapa, ni ishara ya kwamba Shadrack sio swala amezaliwa 74 amekufa 2018, bali ni swala la kielelezo cha kuonesha ametoa mchango mkubwa katika nchi yake, ametoa mchango mkubwa katika jamii yake, ametoa mchango mkubwa katika familia yake. Na kwa namna viongozi wa kiroho walivyotueleza wasifu wake, bila shaka na kwa Mungu nako hata kwenda kupokelewa, kwa sababu alikuwa ni mtu mwema. Na nikizungumza pia hata pengine kwa niaba ya waandishi wa habari, Shadrack alikuwa ni mtu mwema sana. Alikuwa ni mcheshi, alikuwa ni mchangamfu, alikuwa ni mtu mwenye kujituma sana. Ni vema na sisi tunapojiandalia maisha yetu tujitafakari, tunachangia nini katika taifa letu. Tukifa tutakumbukwa na viburi, tutakumbukwa na jeuri, tutakumbukwa na kitu gani? Tutakumbukwa na wema gani? Waheshimiwa viongozi, ninawashukuru sana, lakini na kipekee pokeeni salamu nyingi za pole wafiwa kutoka kwa mwenyekiti wa taifa wa Chadema ambaye alikuwepo hapa lakini bahati mbaya alitoka kwa majukumu mengine, pamoja na katibu mkuu Dr. Vincent Mashinji. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Amen.